Ninaomba mnisikilize kwa makini sana watumishi wa Mungu mlioko Tanzania. Watumishi wa Mungu mlioko Tanzania ambaye Mungu huwa anawatumia katika unabii na utabiri na mafundisho. Mnisikilize kwa makini sana na mnielewe. Maana msiponielewa mtajikuta mnasapoti movement za ibilisi. Mtajikuta mnasaidia kazi za shetani pasipo kujijua, au mkawa watumishi wa ibilisi pasipo kujijua. Naomba mnisikilize kwa makini sana ninachoongea. Ukisoma kitabu kile cha Amosi 3 mstari wa 7 anasema Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu huwa haruhusugi jambo litokee au lifanyike bila kuwaambia watumishi wake mambo yajayo. Sio mtumishi, watumishi. Sio nabii, manabii. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya jambo Tanzania, manabii wote wataambiwa. Watumishi wa Mungu wote ambao ndani yao wana roho ya unabii wote wataambiwa kuhusu hilo jambo. Kwa nini Mungu anaambia hawa watu? Ni ili wawe sehemu ya kutimiza au wazuie. Narudia tena, Mungu huwa anakuonyesha mambo yajayo ili uwe sehemu ya kutimiza au uzuie. Kuna baadhi ya prophecy Mungu anakupa ili uzuie. Unapewa habari ya mambo mabaya yajayo ili uzuie, sio usapoti. Mnisikilize watumishi wa Mungu. Kuna wakati Mungu anakupa habari ya mambo mema ili usapoti. Mnisikie kwa makini sana na mnielewe. Sasa naomba usikilize huu ujumbe wa mtumishi wa Mungu anaitwa Suguye, ambaye ametoa utabiri wa kuhusu uchaguzi wa mwaka 2025 pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Alafu nitakuja ni utafsiri kwamba Mungu anamwambia nini mtumishi wa Mungu Suguye, alafu na yeye anafanya nini according kutokana na jinsi alivyozungumza. Naomba usikie huu ujumbe alafu nirudi nikwambie kitu.
Nimeona katika ulimwengu wa roho uchaguzi, serikali za mtaa na uchaguzi mkuu. Serikali za mtaa ninaona kizazi hiki cha chama tawala CCM kinashinda maeneo mengi, lakini naona complain za kuzusha na sehemu zingine za ukweli, zingine za kuzusha, zingine za ukweli kwa wapinzani. Kwa hiyo ni wakati mapema, naombea kama nabii, wa kuanza kurekebisha watawala wetu, hizi complain zisiwepo, kwa sababu Mungu ameshanionyesha complain, malalamiko. Amen. Malalamiko. Na kuna maeneo mengine nayaona, kuna watu nitaendelea kuongea, kuna watu wanakwenda pa kupoteza maisha. Nimeona hiyo huu mwaka, nikasema Mungu ananipa mzigo wa kuomba, nipa mzigo wa kuomba. Kweli kinaenda kushinda, lakini why this complaint? Kwa nini wengine hao wapoteze maisha? Sio mtatu. Bwana akanichukua 2025. 2025 kuna watu wako kimya, wako kimya, lakini wanataka kuibuka kama magiant. Amen. Wako kimya. Hiki ni chama cha upinzani, kiko kimya, lakini nataka kuibuka kama giant, kifight, yani kipambane kuchukua hatamu. Lakini nikamuona mwanamke anainuka, amenenepa, amekaa kwenye kiti, amekaa, nisikilize, amekaa kwenye kiti, alafu ameandikwa winner. Ameandikwa Winner. Lakini wakati naendelea kuomba huyu mwanamke ni nani, anatoka wapi? Nikaona mwanamke ameveshwa nguo tena kama za Yanga. Ameveshwa nguo kama za nani? Kama za Yanga tena. Yaani njano na kijani. Sema this is CCM tena hii. This is CCM tena hii. Ndio nakwambia nilichokiona. Amen. Yaani kama kuna kipindi ambacho CCM wanatakiwa wawe makini, ni kipindi hiki ambacho nawaambia kama prophet. Wakishikamana wakamuunga mkono huyu mama rais, ushindi wao ni mkubwa 2025. Amen. Amen. Underground movement nazoziona za chini chini ambazo naziona za upinzani, it's not easy. Hakuna move ambayo si ya kawaida. Sasa hivi hamuoni, lakini Mungu ameshanionyesha. Lakini the winner ni huyu mama. Nini niliona baada ya kuwin? Nini niliona baada ya kuwin? Niliona mto unapita na maji ambayo sio meupe. Maji ambayo sio meupe. Maji ambayo yana rangi nyekundu kama damu. Mto. Na ule mto ulikuwa unapita, ulitoka maeneo ya Mtwara, ukazunguka, ukazunguka, ukaingia, ukapanda mpaka Kigoma, baadaye ukaja Mwanza, ukaingia mpaka maeneo ya Musoma Musoma huko, alafu ukasogea unataka kuingia katikati. Lakini wakati naendelea kuomba na kumwangalia Mungu, nikaona ghafla ule mto unaanza kuwa mweupe, ukaanza kuwa mweupe, ukaanza kuwa mweupe, hatimaye mto ukawa mweupe, afu nikaona yale maeneo yote yanang'aa, yote yanang'aa, yanakuwa meupe. Nikasikia sauti za watu wanaofurahi, nikasikia Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Sasa ninaomba nianze kutafsiri huu ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ameusema, na kabisa nitafsiri kutokana na historia au kutokana na Biblia jinsi inavyozungumza. Huyu bwana kwanza kabisa mimi sina mashaka na yeye, ni mtumishi wa Mungu kabisa. Watumishi wa Mungu kila mmoja huwa anapewa namna yake ya kutumika. Kila mmoja. Mwingine atapewa namna ya kutumika kwa namna ya miujiza. Hata Yesu mwenyewe pia alichukua tope na mate akachanganya, akampaka mtu akapona. Kwa Mungu ana njia nyingi za kumtumia mtumishi wake kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tusianze kuhukumiana kihuduma. Kila mtu ana jinsi yake ya kufanya huduma. Mwingine ana huduma za ishara, mwingine huduma zake hazina ishara. Kila mtu kadiri jinsi Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo nazungumza kuhusu habari ya mtumishi wa Mungu Suguye alivyoonyeshwa. Naomba nianze na hii sehemu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kitu cha kwanza kabisa kaonyeshwa kuna umwagikaji wa damu, kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi hawa ambao ni chipukizi watakwenda kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini result yake patatokea mauaji, umwagikaji wa damu, lakini pia patatokea dhuluma ambazo zingine za kweli, zingine sio za kweli. Nini maana ya Mungu kumwambia mambo hayo yajayo? Nini maana yake? Kwa nini Mungu ameonyesha kwamba hawa vijana wa CCM watashinda uchaguzi kwa dhuluma na damu zitamwagika? Je, ni makusudio ya Bwana damu zimwagike? Je, ni Mungu anakusudia wizi ufanyike? Na je, kama Mungu Kama Mungu hajakusudia hayo, kwa nini Mungu akuonyeshe? Why? Kwa nini Mungu akuonyeshe? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili amesema uchaguzi wa mwaka 2025. Akasema kuna watu wametulia, wako chini. Alafu akamuona mwanamke ameamka, alafu amekaa kwenye kiti, alafu akawa mnene, alafu kwenye paji lake la uso pakaandikwa wina. Nini maana ya unene? Nini maana ya kuamka alafu akaenda akae kwenye kiti au amekaa kwenye kiti alafu akawa mnene? Nini maana yake? Unaipata tafsiri hiyo kwenye historia ya Daudi pamoja na Goliati. Goliati alikuwa ni mtu mkubwa, mnene, mtu mrefu sana. Daudi alikuwa ni mtu mdogo. Nini tafsiri ya mtu kuwa mnene according to the Bible? Maana yake ni mtu ambaye anakwenda kutumia nguvu kushinda. Yaani ni Mungu anamwambia Prophet Suguye kwamba huyu mama atashinda kwa kutumia nguvu, hataitumia haki, atatumia nguvu, atakuwa mnene. Kwa hiyo ni Mungu anamfunulia kwamba huyu mama ushindi wake ni wa kutumia nguvu. Sasa ona kitu ambacho mimi Mungu aliniambia kwamba atatoka huyu mama kama binti, alafu atanyakua barua, alafu atakimbia mwenyewe, kwamba mama atalazimisha. Mungu hajipingi. Ndio haya haya ambayo na mtumishi wa Mungu Suguye naye pia na wewe pia umeonyeshwa kwamba huyu mama ana force, anakuwa mnene, anakaa kwenye kiti kwa nguvu. Ni Mungu anakuambia hicho kitu. Haya, tuache hapo, twende kwenye result. Nini matokeo yake? Nini matokeo yake? Ona mto wa damu. Nimetafsiri kuhusu habari ya maji. Tafsiri ya maji maana yake ni nini? Ni watu. According to the Bible, maji maana yake ni watu au ni mtu. Kwa hiyo kutakuwa na umwagikaji wa damu. Nimeyazungumza haya mambo, nimeyasema haya mambo mwaka jana 2022, nikasema ushindi Chadema, nasema nani anashinda? Nikasema uchaguzi unaokuja kuna vita itatokea, kuna violence itatokea, na watakaoumia ni watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo Suguye kaka yangu huyu mtumishi wa Mungu, Bwana anamwambia huyu mama atashinda kwa kutumia nguvu na damu za watu zitamwagika. Ushindi wake ni wa damu. Lakini mwishoni akaonyesha kwamba maji yale yakaanza kuwa meupe. Kwa hiyo Suguye anaambiwa na Mungu, safisha, zuia damu zisimwagike, zuia violence, zuia vurugu. Issue sio kushinda. Tatizo sio kushinda, unashindaje? That's why hata mimi Bwana akaniambia kwamba huyu amenyakua barua chap, alafu akakimbia akaenda yeye, lakini Bwana hakumpa kwenda. Nataka niseme vizuri na mnielewe. Sikiliza, wana wa Israeli walimkataa Mungu. Samueli akakasirika. Bwana akamwambia Samueli, Samueli sikiliza, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kawachagulie Sauli, lakini waambie huyu Sauli atawatesa, Sauli atawaumiza, Sauli ataanzisha kodi, Sauli atafanya yaliyo mabaya. Ndio kitu ambacho kaka yangu Suguye, Bwana amekuonyesha kwamba hivi issue sio kushinda, huyu atashinda, matokeo ya ushindi wake ni nini? Maonevu yatakuja na ukanda ule kabisa ukaambiwa Mtwara, Mwanza, Musoma, Kigoma, katikati ya nchi. Manake ukanda wa nchi wa katikati, Dodoma au mikoa ambayo inazingira Dodoma, kutakuwa na machafuko. Sasa Bwana anakutuma ili useme kwamba tuzuie haya mambo. Kwa hiyo issue sio mshindi ni huyu, no, sio. Nimeyazungumza mimi kwenye utabiri uliopita hapo kwamba uchaguzi ujao ni Gwajima pamoja na nani? Na Mama Samia. Sasa wewe Bwana amekuonyesha kwamba hivi nini kinatokea jamani? Hebu nitoe mfano wa mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa mfalme, ilikuwaje? Hebu angalia ushindi wa Daudi. Daudi mpaka kabisa amemkuta Sauli anajisaidia, akachukua kipande cha nguo akamwambia, umeona hii, ningetaka kukuua ningekuua.
Kwa nini? Ushindi wa ufalme wa Daudi haukuwa wa damu. Japokuwa ndio alikuja akaua mume wa mtu, alafu akachukua mke. Lakini angalia ushindi wake sasa, haukuwa wa damu. Ushindi wa ufalme wa Daudi haukuwa wa kumwaga damu. Sasa kaka yangu Suguye, umeonyeshwa kwamba hivi ushindi wa mama utakuwa ni wa kutumia nguvu, alafu na damu zitamwagika. Sasa wewe Bwana anakutuma kwamba nenda kazuie, kwamba mama usiangalie kuini, angalia hawa watu huku. Sitaki kusema hapa, kuna utawala mmoja ambao hapa nisiuseme, sijui na utawala sijui ulikuwa wa nchi gani, hata nchi yake nisiiseme. Ule utawala kweli, huyu bwana kweli alishinda, lakini ona maonevu aliyokuwa akiyafanya. Tunasikia kila siku habari za watu wasiojulikana, tunazisikia. Utawala wa huyo bwana, mimi sijui hata ni wa nchi gani, mimi sijui na nisiseme hapa, lakini utawala wake ulikuwa ni wa mabavu sana sana. Utawala wa watu walikuwa, nchi ilikuwa imejaa hofu kwenye hiyo nchi. Sijasema nchi hii, kwenye hiyo nchi. Msinitafute maneno hapa. Msinitafute sentensi, msinitafute maneno. Sasa kaka yangu Suguye, Bwana anakuambia issue sio useme nimesema hiki kwa mimi ndio the great prophet in Tanzania. No, no. Hatutafuti kuwa the great prophet, the great teacher. Hatutafuti kuwa mimi ndio nabii mkuu kwenye hii nchi. Mimi ndio mwalimu mkuu kwenye nchi. Tunatafuta kuwasaidia Watanzania. Tunatafuta kusaidia raia wa Tanzania. Tunatafuta kuweka utawala wa Mungu. Mimi sio CCM wala sio Chadema wala sio chama cha aina yoyote, na naamini pia hata mtumishi wa Mungu Prophet Suguye sio CCM wala sio Chadema. Naamini hivyo kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Kaka yangu nikwambie, simama na ya Mungu. Simama na ya Mungu. Hata mimi fuatilia unabii wangu, nimesema kabisa mama analazimisha, atakimbia, atachukua barua alafu ataenda yeye. Nimesema, nimezungumza hapo. Lakini issue sio kwenda, ameendaje? Amelazimisha, amenyakua. Nimezungumza. Sasa sisi watu wa Mungu inatakiwa tuhakikishe kabisa tunaweka kiongozi ambaye ameletwa na Mungu. Yaani Mungu ndiye ametuambia kwamba kiongozi wa Mungu ni huyu. Nasema kabisa hapa, kabisa kabisa, mimi sifichi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio mtu wa CCM wala sio wa Chadema, ingawa Bwana aliniambia kuna watu wangu CCM wako, kuna watu wangu Chadema, kuna watu wangu ACT, kuna watu wangu kule kwa Simurungwe, kule TLP, nina watu wangu wako kwenye siasa. Ameniambia kwamba simama na watu wangu. Mimi sisimami na chama, nasimama na watu wa Mungu, nasimama na mambo ya kimungu. Tuache hii, tuache hii. That's why hii nchi haiendelei. Hii nchi haitaka iendelee. Kwa staili hii haitaka iendelee, haitaka iendelee. Kwa sababu watumishi wa Mungu tunaonyeshwa mambo ili tuzuie, sisi tuna take advantage. Yaani jambo hilo, yaani kwa sisi inakuwa ni fursa kwamba sasa hii ni fursa kwamba watu waone Tanzania nzima mimi ndio the great prophet. No, sio. Yaani mimi nakasirika mno. Sasa ona huyu kaka yangu tena mpaka mazingira yanasema amekuwa mnene. Tafsiri mnene kwenye Biblia. Tafsiri mnene kwenye Biblia. Alafu njoo angalia hawa wanainuka kama majianti. Giant ni nguvu. Giant ni nguvu, kwamba hawa ni wadogo, hawa ni wakimya, lakini Bwana anawatia nguvu. Sasa nini ambacho hapo tunashindwa kutafsiri? Nini ambacho tunashindwa kutafsiri? Hata Daudi wakati ameshinda vita, wale wa mama wakawa wanaimba Sauli 1000, Daudi makumi elfu. Ukubwa. Sasa tunashindwa nini hapo kutafsiri? Tusitafute ukubwa. Sisi watumishi wa Mungu, Bwana ametupa dhamana ya kuwaweka viongozi wa kimungu. Sisi, mimi nasema hapa na ninainua mikono, maana Bwana amenipa kusema na nimesema mbele za Mungu niko right. Sitaki baadaye nimekufa alafu eti naanza kujuta, unajua wewe nilikutuma alafu kufanya. Nasema hapa wazi ili na nyie pia msije mkasema hivi kwamba hatukuwa tunajua. Mimi ndio Musa wenu, mimi ndio nabii wenu, mimi ndio mtumishi wenu ambaye nimetumwa nije niwakumbusheni kwamba hilo ambalo umeonyeshwa ni ili uzuie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na niongezee hapa, kuna watu wananiambia what if Gwajima akisema sigombanie urais? Hata Elia alikataa. Gwajima akisema mimi sigombanii, Bwana atainua mtu mwingine. Atainua mtu mwingine kama Elia. Elia alikataa kwenda kumalizia ile wrestling, ule mpambano wa miungu bahari kule Israeli. Bwana akamwambia kamtie mafuta Elisha kwenye nafasi yako, kamtie Hazaeli awe mfalme wa Shamu, kamtie mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli. Kwa nini? Kuna waliogairi. Kwa hiyo mtu akigairi, Bwana atainua mwingine. Gwajima akisema basi sawa, Bwana atainua mtu mwingine. Sasa tunafeli wapi watumishi wa Mungu? Kwa nini hamuoni hii nchi ilivyo? Kwa nini hamuoni nchi? Hamuioni nchi ilivyo? Hamuioni? Hamuioni? Hamuoni nchi ilivyo? Okay. Tuachane na mazingira. Ba Mungu anaweza akatumia mazingira yote. Nakubali. Sasa Mungu ametuambia nini? Yaani Mungu ametuambia nini? Mimi kama Mungu angekuambia kwamba huyu mama anashinda kwa mikono safi, sawa. Na kutubu kabisa, ningetubu kwamba anajua hapa labda ni shetani. Lugha za wenzangu hawa, shetani. Lakini angalia, umeonyeshwa result, matokeo. Nini matokeo ya huyu mtu? Nini matokeo yake? Damu kumwagika. Wewe kama mtumishi wa Mungu umetumwa kuzuia damu au kusapoti damu zimwagike? Amri za Mungu nasema usiue, kwamba kazi ya kwanza mtumishi wa Mungu ni kuzuia mauaji ya aina yoyote ile, ni kuzuia. Ndio wito. Yesu akaja akafa ili watu wengine wasife tena. Watu tena waachane na masuala ya tambiko, sijui makondoo, mambuzi haya, watu waache. Mrudieni Bwana. Mrudieni Bwana. Narudia, wale wote ambao mnakashifu mambo ya Mungu, mrudieni Bwana. Nasema kwa mtumishi wa Mungu, kaka yangu Suguye, na mheshimu, wala siongei hapa eti na mvunja sema no, hapana. Naisema hapa kwa sababu moja. Yamkini labda kuna mahali alikuwa hajaelewa, basi kwenye hili atalielewa. Naelewa kabisa kuna wakati mtu Bwana anaweza akakupa maono, kuna visehemu labda ukawa hujaviona sawa sawa. Na Mungu huwa anatumia watumishi wa Mungu, awe mkubwa awe mdogo, kukuongezea maarifa, sio kupunguza, kukuongezea. Na mimi hapa nakuongezea, tunaongezea tu. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana na Bwana amekuinua na kabisa mimi najua wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, naelewa kabisa na sipingi utumishi wako, ila naongezea. Bwana amekutuma ili uzuie hizo damu, uzuie hizo damu, serikali za mitaa uzuie hizo damu kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Ndio Bwana amekutuma. Haya ninayozungumza hapa yapimeni according to the Bible. Pimeni mtaona. Pimeni. Yaani muyapime tu nayoongea hapa. Sifanyi mtu kampeni, mimi nazungumza mambo ya Mungu. Bwana angeniambia Mama Samia ndio rais, mimi sina tatizo. Kwani mimi na shida gani? Na shida gani? Na shida gani na huyu mama? Mimi sina shida. Mimi I don't have any problem na huyu mama, sina. Ukija tu kibinafsi, sikatai kabisa, yako mambo mazuri mama amefanya, ni kweli kabisa, nisiwe mnafiki, yako mambo mazuri amefanya, lakini Bwana amesema hivi, sikumpa aendelee. Yeye amekuwa tu kama kiongozi wa kutuvusha kwa huu muda mfupi, kutuondoa shimoni basi, lakini sio kuendelea. Ndio yako mambo mazuri kweli mama amefanya, ni kweli, lakini Bwana hajampa kuendelea. That's why ukaona mtu amekuwa mnene kwenye kiti, amekuwa mnene, alafu ghafla baada ya hapo kaona damu kwenye mito, kama kuna watu watakufa, lakini watakatifu ndio ambao wataondoa zile damu, ule mtu anakuwa mweupe. Yes, ndio maana yake. Sitaki kusema habari za utawala wa ile nchi, mwisho wake ulikuwaje? Yule rais wa yule nchi ameishi?
Ameishi. Utawala wake ulikuwaje? Ulikuwa sio kabisa, yani ulikuwa ni kweli kibinadamu kuna hiki amefanya na hiki, lakini njoo angalia. Njoo angalia. Uadui ukaamka mkubwa sana. Wenzetu wa China wamefanikiwa kwa sababu wanaingiza viongozi kwenye nchi yao kwa njia ya amani, njia ya furaha, njia ya upendo. Simple. Sisi cha kufanya tupeleke mtu wetu wa Mungu, alafu Watanzania wamkatae, basi iwe kama ile ya Samueli, kwamba Samueli hajakukataa wewe, ni mimi, wewe wapeni Sauli. Kuna sisi na sisi watu wa Mungu tupeleke mtu wetu wa Mungu, Watanzania wamkatae, CCM wamkatae, kwamba CCM ni wakati wa Gwajima, alafu CCM wamkatae, Chadema kule wamkatae. Simple. Baada ya hapo sasa tuingize ubatizo wa moto. Ndio kabisa. Kwani hatuoni Sauli ilikuwaje? Hatuangalia habari ya Sauli ilikuwaje? Sauli ni kweli amewekwa na watu, sio mpango wa Mungu. Cheki maisha ya Sauli yalikuwaje? Ya maovu sana, ya hovyo. Alitawala, lakini ona maisha yake aliishia wapi? Kuna ushirikina, alafu akafa. Yes, ndio. Mifano iko mingi sana. Tuangalie hata mfano wa Yakobo Israeli, ambaye mama yake akaiba baraka ya Esau. Ona maisha ya Israeli mpaka leo hii yakoje? Ni laana, laana kabisa, laana kabisa. Nchi inapigwa kila siku. Why? Laana. Amekuwa Israeli kwa njia gani? Njia ya wizi. Watu wa Mungu, simameni na Mungu. Simameni na Mungu. Pelekeni watu wa Mungu wawakatae. Pelekeni watu wa Mungu, alafu vyama hivi viwakatae. Peleka mtu wa Mungu kule CCM wamkatae. CCM kule akipita, pelekeni kwa Watanzania wamkatae. Simple, maisha marahisi tu. Mungu ataingilia kati. Na nasema hapa, narudia tena. Vifo vinakuja. Vifo vinakuja. Bwana anaokoa kwa neema. Kama neema mtaikataa, vifo vinakuja. Yaani mtakufa. Mtadedi, mtadedi. Mtaona. Bahati nzuri hata pia nabii mtumishi wa Mungu SUGUYE kaonyeshwa vifo. Vifo ni damu tu, damu tu. CCM muwe makini. Muwe makini. Shauri yenu. Mimi ni mtumishi wa Mungu tu. Sina power yoyote ya kimwili. Sina polisi, sina askari kwamba eti nitawatumia waje wakushike. Mimi sina. Mimi nimeambiwa na Mungu nije niseme, nasema nimemaliza. Ni nyie kufuata. Elia alipiga Israeli njaa. Subirieni.